Intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban faarsalna ilayha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiyya qalat anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiyya qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. Tunaweka lengo hapo aya 29 kama tutakuwa tumefika hapo. Suratu Maryam imeitwa Suratu Maryam kwa zaidi ni kutaja hiki kisa ambacho tutaanza kukisoma hivi sasa, ndio kilichoamua sura hii iitwe Suratu Maryam, ingawa yametajwa mambo mengi tu, sio ya Maryam peke yake. Wadhkur fil kitabi, na mtaje katika kitabu hiki. Wadhkur fil kitabi, na mtaje katika kitabu hiki. Alkitab, kitabu hiki cha Qur'an, sio kingine. Mtaje pia katika kitabu hiki cha Qur'an. Baadhi ya wana historia na watu wa sira, maisha ya Mtume Muhammad sallam na masahaba, wanasema aya hizi pia ndizo miongoni mwa aya zilizosomewa Najashi pale Ethiopia. Masahaba kwa mara ya mwanzo walipokimbilia pale, na utawala wa kikafiri wa Maka ukapeleka fitna kupitia mtu mmoja anaitwa Amr ibn al-As, kwamba mfalme wa Najashi asiwakubali, mfalme wa Ethiopia Najashi asiwakubali Waislamu kwa sababu wana maelezo ya kupinga dini yake. Mambo marefu yamekwenda pale, lakini baadaye akaulizwa Jaafari kwamba nyie mnasemaje kuhusu Nabii Isa? Kwa hivyo historia inaonesha alizisoma aya hizi hapa katika kufafanua, lakini baadhi ya wanazuoni wanakataa hilo kwa sababu wanasema hii Suratu Maryam haikueleza mambo, ilikuwa pale bado ilikuwa haijateremka. Wengine wanasema pale ilikuwa bado haijateremka. Kwa wale ambao misahafu yao pembeni huku nyuma inataja sura na sehemu ambazo imeteremka, waiangalie Suratu Maryam imeteremka wapi, lakini inaonekana wazi Suratu Maryam imeteremka Maka. Kwa hivyo si kukataa hilo, kwa sababu kama iliteremka Maka na yale matukio yalifanyika Maka kabla ya hijra, kwa hivyo inawezekana kwa ilikuwa ishateremka, kwa sababu Suratu Maryam imeteremka Maka kwa mujibu wa maelezo yanayotajwa na wanazuoni. Kwa hivyo ala kula hali hilo nalo tukio linatajwa. Lakini muhimu, wadhkur fil kitabi Maryam, mtaje katika kitabu hiki Maryamu. Maryamu ambaye vitabu vya wengine vimemtaja kwa jina hilo la Maryamu, na wengine wanamuita Miriam kwa kasri ya mim, kwa sababu Miriam ndo jina la dada yake Nabii Musa. Yule aliambiwa, mama akaambia waqalat li ukhtihi qussihi, tumeisoma katika Qasas. Akamwambia dada yake kifuatilie hichi kisanduku, au mfuatilie huyu mtoto ndani ya hichi kisanduku. Yule mwanamke fabasurat bihim an junubin wa hum la yash'urun, akawapiga chabo, maneno ya vijana akawaangalia kwa pembeni na wao hawahisi walipokuwa wakimuokota yule mtoto. Yule mwanamke anaitwa Miriam. Miriam. Na ndio lile Maryam na Miriam linakuja katika kasra na fatha tu ya mim basi. Kwa hivyo wako wasomaji wengine wanasoma hapa wadhkuru fil kitabi Miriam, Miriam wanasoma bi kasri al-mim, lakini mashuhuri ni Maryam bi fathil al-mim. Tumefahamiana eh? Na utakuja kuona mbele huko kwa nini huyu ameitwa Mariamu huyu nani mama yake Nabii Isa, kwa kuchukua jina lile lile la dada yake Nabii Musa. Baada ya Harun Anafuata Miriam, alafu anafuata Musa. Wadhkur fil kitabi Maryama, namtaje katika kitabu hichi Bi Mariamu huyo. Kwangu mimi jina hili lina umuhimu sana. Aliyenihitimisha Qur'ani ni Bi Mariamu. Yaani mimi nahitimu hii Qur'ani. Nimesoma sehemu mbalimbali, lakini kuhitimishwa mpaka nikafika mwisho ni mwalimu mwanamke na jina lake Mariamu. Kwa hivyo kwangu mimi linaleta uzito mkubwa ile wadhkur fil kitabi Maryam, ni mwalimu wangu aliyenihitimisha Qur'ani na jina hili. Jina moja zuri sana hilo. Sasa kama mwalimu kwenye ukoo wako, jina zuri la kutabaruku nalo. Mtaje katika kitabu hichi Mariamu ambaye mama yake Nabii Isa. Idhin tabadhat min ahliha, alipojitenga na watu wake, makana sharqia, mahala pa mashariki. Idhin tabadhat min ahliha, alipojitenga na watu wake, makana sharqia, mahala pa mashariki. Kakaa mbali na watu, aliacha kuchanganyika na watu kwa muda mrefu. Ikawa anaonekana mara moja moja hivi kuja kwenye watu wake, lakini mara nyingi anakaa peke yake. Intabadhat maana kujitupa. Alijitupa na watu wake. Tuna tafsiri alijitenga na familia yake, akakaa upande wa mashariki. Upande wa mashariki ya nini? Ya mji wa Jerusalem, maana yake alikuwa katika miji ile. Au upande wa mashariki ya msikiti ambao ni Baitul Muqaddas. Wengi wanasema upande wa mashariki wa Baitul Muqaddas kwa sababu ule msikiti wa Baitul Muqaddas ni mkubwa, na wakati ule ndo kabisa watu walikuwa kidogo, msikiti ulikuwa kubwa. Kwa hivyo akawa anaishi ndani ya msikiti, lakini upande wa mashariki ya msikiti. Na ukienda hivyo, hata ukichukua mashariki ya Jerusalem, kwa maana ule mji wa Jerusalem akaenda upande wa mashariki, ndio yale yale, kwa sababu mashariki ya msikiti na mashariki ya Jerusalem vitakuwa ni vitu vinavyokaribiana hivyo. Kumekuwa na mzozo katika historia miaka mingi sana juu ya Jerusalem ile. Kuna wakati Waisraeli na Wapalestina wamepigana sana. Mpaka sasa hivi kuna machafuko chafuko, lakini sababu zinakuwa tofauti tofauti nyingi sana. Wakati fulani ilikuwa moja ya sababu ya mgogoro wa Wapalestina na Waisraeli ni msikiti wa Jerusalem. Kwa Wapalestina wanasema Jerusalem ya mashariki ni yao na Jerusalem ya magharibi iwe ni ya Israeli, upitishwe ukuta katikati. Magharibi wachukue Israeli, mashariki wachukue pale Palestina. Uliwahi kutokea mzozo huu kama uliotokea kule Ujerumani mashariki na Ujerumani magharibi, wakatengeneza ukuta wa Berlin. Mji mmoja ule wa Berlin ukapigwa ukuta katikati, Berlin ya mashariki na Berlin ya magharibi. Ukisogea ukutani unasikia kule watu wanazungumza akiwa wako nchi nyingine. Kama sasa hivi mfano kuna jirani hapo nyumba wanazungumza, unasogea hapo unasikiza wanazungumza, hawa wako Israeli, hawa wako Ujerumani mashariki, hawa wako Ujerumani magharibi. Baadaye umevunjwa ule ukuta wa Berlin, lakini zamani ulikata ile katikati Berlin ya mashariki na Berlin ya magharibi, na mji mmoja ukawa uko katika nchi mbili. Dunia ina mambo mengi vituko. Na hii Jerusalem nayo ilikuwa wakati fulani inapendekezwa ikatwe. Jerusalem ya mashariki ni Palestina, Jerusalem ya magharibi ni hata Beirut ya Lebanon iliwahi kuwa na Lebanon ya mashariki na Lebanon ya magharibi, lakini hakukuwa na ukuta tu. Kwa hivyo ukisema makana sharqia ni ule upande ambao hasa Wapalestina wamewahi kudai kuwa ni wao, ndio upande wa mashariki. Tumeelewana? Kwa maana nyingine kama vile Nabii Isa utakuja kuona kazaliwa Palestina, hajazaliwa Israeli. Kidogo ukitazama kwa mantiki hizo za kimipaka. Lakini kwa sasa hivi ndio Jerusalem yote na msikiti wote Baitul Muqaddas uko upande wa Israeli. Idhin tabadhat, alipojitenga minalia na watu wake, makana upande sharqia wa mashariki ya Jerusalem. Fattakhadhat min dunihim hijaba, au mashariki ya msikiti wa Baitul Muqaddas. Fattakhadhat, akafanya min dunihim, dhidi ya watu wake, hijaba, pazia. Akaweka pazia, watu wake wakawa hawawezi kufika mpaka wapige hodi kwanza ndio waweze kufanyaje kuingia upande ule kule. Wako waliochukulia pazia hijab, pazia ili pazia hasala kitambaa. Na wako waliochukulia hijabu manake kaweka mipaka kwamba huwezi kufika kirahisi hapa kwangu mpaka tuelewane kwamba unakuja vipi. Wengine wakasema ni uzio, kama alipokuwa akifanya Bibi Aisha na baadhi ya wake za Mtume wakifanya itikafu katika msikiti wa Madina, na hasa baada ya kufa Mtume sallam, kule nyuma walikuwa wanaweka uzio, yani wanachukua kitambaa wanafunga huku, kama tunavyofanya misikiti yetu ya zamani, ubaadhi wa wanawake na ubaadhi wa wanaume, panapitishwa nini tambara pale au panapitishwa mikeka inafungwa majamvi. Siku hizi wamekuja watu wanasema ile haifai, iwe moja kwa moja wazi, wanawake huku wanaume. Wengine wanasema kwamba wanawake wasisali msikitini kabisa, Wako wanaosema na wanasema haifai kuweka pazia. Lakini ziko riwaya sahihi zinasema Bibi Aisha na wengine wanawake wakifanya itikafu walikuwa wanaweka pazia. Sasa wanajibu wanasema ile ni itikafu kwa sababu anaweza kulala yule. Kwa hivyo lazima aweke pazia kwa sababu kule kunaweza kuwa chumba. Lakini hii ya kuswali hakuna haja ya kuweka nini pazia. Yako mambo yanakwenda humo kwenye mijadala. Ni mijadala ya kawaida lakini ipo. Basi fatakadhat min dunihim hijaba, akafanya dhidi yao nini? Ilo pazia. Kwa hivyo kuonesha kuwa yeye hachanganyiki na watu wengine. Sasa kwa sababu alikuwa anapiga itikafu humo humo msikitini na nini, iko wazi mantiki yake, anaweza akalala akakaa vibaya. Sasa tena vipi unaweza wasema pasiwepo na kizuizi? Lakini hata sasa hivi ukisema msikiti upande unaosali wanawake na wanaume kuwe kote kuko sawa, kwani mwanamke hawezi kuchoka kule katika kusali akaamua kulala kama ni tarawih au nini? Mbona si wanaume tunachoka, wakati mwingine tunaamua kujinyosha. Mwingine kwenye darasa humu anakaa kule pembeni ananyosha na maguu hivi pa, na wakati mwingine na miguu anaipiga hivi kama manati cha, anaachia na upepo piu. Ikiadhiniwa namuona kanyanyuka anakwenda kutia udhu. Sasa je, mwanamke naye ukisema tusiweke kizuizi hapa, kule akiamua naye kachoka kakaa kitako akauachia. Mimi naona ile mambo ya kusema tusiweke kizuizi sijui haifai bidaa na nini, naona kama litakiwa lifikiriwe vizuri, eh? Tulifikirie vizuri kwa sababu zile ni stara, eh? Fatakhadhat min dunihim hijaba, basi akachukua dhidi yao akafanya pazia au uzio. Farsalna ilaiha, tukatuma kwake ruhana, roho yetu. Maneno hayo, tukatuma kwake roho yetu, ruhana, roho yetu, ambao wafasiri wote wa Qur'ani hapa wanakubaliana kwamba huyu alikuwa ni malaika aliyetumwa, alikuwa ni malaika. Kama alikuwa Jibrili, alikuwa Israfili, alikuwa nani, lakini alikuwa malaika. Sasa ndio tunasema wenzetu wale wanaosema ruhu kwamba katika Qur'ani manake Mungu, inaleta tabu kidogo, kwa sababu tunaikuta hii ruhu inatumika ikimaanisha malaika katika maeneo kama haya, na kuwa neno moja linashirikishwa katika kumtumia kumwita Mungu na kumwita kiumbe katika Uislamu ni tatizo. Labda sifa, lakini jina ni tabu. Sifa sawa, bilmu'minina raufun rahimu, mtume na Mwenyezi Mungu raufur rahim, sawa, kwenye sifa inawezekana, sababu Mwenyezi Mungu ni karimu, ni jawadu, na binadamu anaweza kuitwa karimu. Lakini kwenye jina liwe analitumia Mwenyezi Mungu au dhati ya Mwenyezi Mungu inaelezewa, halafu wakati huo huo kaelezewe tena kiumbe, hiyo kidogo inatuletea tabu katika kuelewa. Tumefahamiana? Kwa hivyo tunafahamu wako wengine wana mawazo tofauti, lakini ndio tunafundisha siku hizi, elimu ni kulinganisha. Fa arsalna ilaiha ruhana, tukapeleka kwake roho yetu. Maana yake ni nani? Jibril. Wengi wanatafsiri hivyo, au kwa vyovyote vile atakuwa ni malaika. Fatamassala laha, akajifananisha kwake. Fatamassala laha, akajifananisha kwake yule malaika. Hajenda katika umbile lile lile la kimalaika, akatengeneza kitu kingine. Na hivi ndivyo inavyokuwa kwa malaika. Malaika anaweza kuja katika umbo lake na anaweza kaja katika umbo jingine. Hadithi mashuhuri ile iko kwenye Bukhari, Muslim, Bukhari na Muslim nafikiri wote wamepokea. Bainama nahnu julusun inda idh tala alaina rajulun shadidu bayadhi thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alayhi atharu safar. Mwenye 40 nao ndio kaitaja katika hadithi za mwanzo kabisa. Baada inama la malu biniata kaja na ile. Kwa hivyo Jibril yule alikuja kama mtu kajimithilisha tena mwanamme. Malaika hajimithilishi na mwanamke. Sisi kwetu malaika haji kwa umbile la kike hata mahala pamoja. Si unaona hata alipo Nabii Nuhu alipojua na wale malaika wale mabasha si walimfuata wakamwambia tupe mzigo, wageni tunawataka. Ina maana walikuwa ni wanaume wale malaika. Sawa, mabasha wangepata tamaa vipi na wao kazi yao kuwataka wanaume? Hakuja katika umbile la kike. Tumefahamiana vizuri hapo? Malaika hawaji katika maumbile ya kike, wanakuja katika maumbile ya kiume katika tamthili. Na huyo hapo utaona sheria. Fatamathala laha, akajimithilisha kwake huyo malaika.
Maanake sasa wale wanaosema ruhu hapa wakitulazimisha tuamini kuwa neno ruhu manake ni Mungu, yani Mungu sasa kajimithilisha, tayari ushaanza kuleta tatizo katika utafsiri Qur'ani. Mwenyezi Mungu hawezi kujimithilisha na kiumbe, si kwamba hana uwezo, kaamua kuwa yeye hafanani na kitu wala hajifananishi na kitu. Fatamathala laha, akajimithilisha kwake, akajifananisha kwake, basharan sawia, na mtu sawa sawa, mtu wa sawa sawa, mtu wa sawa sawa manake smart person. Smart person manake kwamba yuko vizuri, hana ulemavu, hana upungufu, kila kinachotakiwa kuonekana kuwa ni cha mtu naye anacho. Tumefahamiana? Kidume kikaja handsome boy, yuko vizuri sawa sawa, mwanamume aliyependeza hasa kama anakuja kuoa, yuko vizuri, yuko smart, kila kitu. So ndio yule akasema, yule akatuambia Umar ibn Khattab asema shadidu baadhi thiabi, shadidu sawadi, yani nguo zake nyeupe pepe na nywele zake nyeusi, maanake kama katoka kukoga sasa hivi yuko safi kabisa. Ndio Jibril haji katika mazingira kama mpara samaki. Kila mahala ana damu, kila mahala ananuka vumba, haji hivyo. Haji kama nini, mchukuzi wa makaa mbeba mkaa, au yule anaparamia magari ya unga mpaka watoto akamtania wanga hao. Haji namna kama ile, anatisha. Akija katika mandhari, anakuja katika mandhari nzuri, mpaka aje katika umbo lake la kimalaika, yale alikuwa ni masala mengine. Ndio ile walaqad raahu bil ufuqil almubin, ile mbali. Lakini akija hasa hivi kuja kwa ajili ya kuchanganyika na watu, anakuja yuko mtu smart kabisa, safi maridadi, katulia. Fatamathala laha, akajimithilisha kwake, yani akajitokeza kwake, akajifananisha kwake, basharan sawia, mtu sawa sawa. Haji kama hivi labda jicho moja limefumba au ana macho tongo, Au kila wakati anachezea pua, masharubu yamejaa mpaka humu. Basharan sawia, kila kitu kimekaa vizuri, yuko smart. Itifaki, protocol inazingatiwa. Qalat, akasema Bibi Maryam baada ya kumuona mtu huyo akiwa yeye kwa mahala pa faragha, na wanazuoni wengi wanasema ilikuwa usiku mkubwa huo, yeye anafanya ibada peke yake. Yale mazingira ni mazingira sasa ya watu wawili tu, na mmoja ni mwanamke wa uhakika kabisa, na wa pili anaonekana katika mandhari ya kiume. Kwa hivyo lazima hapo wasiwasi unaweza ukafanyaje, ukajitokeza, labda pana namna hapa fulani nataka kufanyika. Qalat, akasema Bibi Maryam, inni, hakika mimi, a'udhu birrahmani, najikinga kwa mwingi wa rehma ambaye ni Mwenyezi Mungu, na anamtaja kwa jina la Ar-Rahman. Kama tulivyosema jina la pili la Mwenyezi Mungu baada ya Allah ni nini? Ar-Rahman. Qul ud'u Allaha au ud'u Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul. A'udhu birrahmani, najikinga kwa mwingi wa rehma Mwenyezi Mungu, minka, dhidi yako wewe, against you, dhidi yako wewe, najikinga kwa mwingi wa rehma dhidi yako wewe, kama unakuwa na shari yoyote. In kunta taqiya, ikiwa wewe ni mwenye kujiepusha na dhambi basi ufahamu. Taqiya ndio ile takwa, ucha Mungu. Ikiwa wewe ni mwenye kujiepusha na dhambi, fahamu kwamba mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu. Kama hujiepushi na dhambi, shauri yako litakalokukuta. Manake mcha Mungu siku zote akiambiwa mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu, basi anajua kwamba oh, huyu mtu kisha kwenda mbali. Kama yeye ana ucha Mungu lazima aogope. Kama unamuogopa Mungu, basi mimi najikinga na mwingi wa nini? Mwingi wa rehema. Kama humuogopi Mungu, tutatambuana lolote litakalotokea. Yaani Bibi Maryam alikuwa smart, yuko tayari hata kwa kupigana. Ndio maana yake. Na Mungu atanisaidia kwa jambo lolote litakalotokea. In kunta taqiya, ikiwa wewe ni kwa kujiepusha na dhambi au kwa mcha Mungu. Maneno makali sana akasema Bibi Maryam, kwa sababu hajui kinachokuja kile kimekuja katika madhumuni gani na nia gani. Kwa hivyo akaweka kinga mapema. Ndio yale akwambia, bwana, hebu njoo tuzungumze. Bwana, usinipotezee muda, kama una jambo la maana usinite. Unaweka kinga mapema. Aliko jambo la maana, haya tuzungumze. Sitaki upuuzi, nimekwambia. Haya bwana. Tena alafu ndio unamsikiliza. Sasa unaweka ile prevention is better than cure.
Kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hivyo una kinga mapema lisije likatokea. Yuko jamaa mmoja aliambia rafiki yangu, tuanze tu hoteli bwana tukale. Akamwambia uwe na pesa, kama una pesa mimi usiniite hoteli. Unajua maana yake? Kwamba jamaa ukimkaribisha hoteli ujue kwamba atakula sana. Kuanzia 10,000 na kuendelea ndio lishe yake moja. Sasa kama huna pesa, una pesa uchwara, unakwenda kumpa kikombe cha chai na maandazi mawili, bora usiende naye. Anakupa tahadhari mapema, kama huna pesa usinikaribishe hoteli. Kwa hivyo na huyu anasema in kunta taqiya inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Qala, akasema yule aliyejitokeza kama mtu aliye sawa sawa, innama, hakika si penginevyo, ana rasulu rabbiki, mimi ni mjumbe wa Mola wako, nimetumwa na Mwenyezi Mungu mimi, usifikirie kwa mimi ni mtu mbaya. Innama, anaanza naye anaji, ndio inaonekana mtu akikutilia shaka basi nawe mtoe shaka. Umeona diplomasia inapokwenda hiyo, kwamba yule kamtilia shaka na yule anamuondolea nini? Usitie shaka. Innama, usitie shaka. Ana rasulu rabbiki, mimi ni mjumbe wa Mola wako, nimetumwa na Mwenyezi Mungu. Wewe si umekaa hapa unapiga maitikafi kumwabudu Mwenyezi Mungu? Huyo unayemwabudu ndo kanituma mimi sasa nije kwako. Tena shaka za nini? Usitie shaka. Ile inama akaja kumuondolea shaka. Usitie shaka. Ana rasulu rabbiki, mimi ni mjumbe wa Mola wako. Na malaika anakuwa ni mjumbe. Ndo anaitwa hivyo rasul. Innahu la qawlu rasulin karim. Pale ni Jibril. Kauli ya mjumbe mwenye heshima ni Jibril. Ni rasul anakuwa naye. Sikatumwa bwana. Lakini hajatumwa kwa umma, yeye anatumwa kwa watu maalum. Mitume ya kibinadamu anatumwa kwa watu wengi, lakini wale malaika wanatumwa kwa watu maalum. Kwa hivyo nao ni mitume. Ndio Mwenyezi Mungu aliposema Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nasi, Mwenyezi Mungu anateua katika malaika mitume na katika watu, yani wa kuwatuma kwenda kufanya kazi zake. So, innama ana rasulu rabbiki, kwa hakika si penginevyo, yani usitie shaka, mimi ni mtume mjumbe wa Mola wako. Liahabalaki, nikuzawadie wewe. Liahabalaki, nikuzawadie wewe, kanituma nikuzawadie. Hiba ni zawadi, wahaba yahibu, wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, tukamzawadia yeye. Kwa hivyo zawadi, hiba ni zawadi. Liahabalaki ndio ile rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama. Furqani, rabbana hablana, ewe Mwenyezi Mungu tuzawadie sisi, tupe zawadi iwe tunu. Neno jingine tutunukie, tupe tunu. Kwa hivyo nikutunukie, nikuzawadie, nikutunukie. Ingawa kwenye tunu kuna zidi zawadi, manake inakuwa ni kitu nadra, hakiwezi kupatikana. Na hapa ni kitu nadra vile vile kinachokuja. Kwa hivyo hata ukitafsiri li ahbalaki ni kutunukie. Ghulaman zakiya, kijana mtakatifu. Ghulaman zakiya, kijana mtakatifu. Ghulam ni mtoto wa kiume. Tumesema katika lugha ya Kiarabu ghulam ni mtoto wa kiume katika Kiarabu fasaha. Baadaye imekuja kutumika kama inavyotumika katika lugha za Kiirani na India na za Kiurdu, kwamba Urdu, Persian, Pashto, Kibulushi kile Kiarabu, Kiirani, Kibulushi na Kiurdu, Kipakistani, Hindustani, ghulam ni mtumwa. Lakini kwa Kiarabu fasaha ya mwanzo kabisa ghulam ni kijana wa kiume. Ndio pale pana mjadala katika sura Yusuf, wajaat sayaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwahu qala ya bushra hadha ghulam. Yule mzinga maji wao akasema hongereni bwana, huyu hapa nani? Ghulam. Wengine wakatafsiri mtumwa katika ile maana nyingine. Ghulam wengine wanasema mtoto wa kiume. Kwani wao walikuwa na shida ya mtoto wa kiume au wana shida ya mtumwa kumuuza kule Misri wapate pesa? Kwa sababu wakifika kule hawana pesa za Misri na bidhaa zao hawajui kwamba wakifika tu watauza au hawauzi. Hili huwezi kulifahamu sana mpaka uwe ni mtu wa kusafiri safiri na kujua mambo. Ali anaweza kuwa shahidi, lakini nami nitakupeni mifano. Wakojani tunao sisi watu wanatoka kisiwa cha Kojani Pemba, wavuvi wazuri sana.
Wanaijua pwani ya Afrika Mashariki vizuri. Wanaweza kuvua kuna siku alafu wakaenda kauza samaki Mombasa. Kuna siku wanakwenda huko mikondo inawapeleka, wanakwenda hata Tumbatu wanavua samaki alafu wakaingia Kenya kwenda kuuza. Sasa wakifika pale Kenya wao wanataka kunywa chai, wanataka nini? Kama samaki wao hawajanunuliwa mara moja mnadani na wana njaa ya baharini, wanafanyaje? Labda wao wanajulikana wakopeshwe na nini. Ndio maana wanakuwa mara nyingi wanaanza na vile vipusa, yani kitu cha thamani sana, pweza. Kwa sababu wanajua pweza ukimuonesha tu pale mnadani tayari watu wa pwani watamnunua. Kwa hivyo nitapata sasa pesa. Sema anzeni na pweza ili tupate pesa za chai kwanza, za kula. Uende na kitu cha maana. Sasa hawa wanaingia katika nchi ya Misri katika kesi ya Nabii Yusuf, hawana zile pesa, kwa hivyo lazima wapate kitu kipusa, wakifika wauze hapo hapo wapate. Ndio maana akasema washarahu bithamanin bakhsin darahima ma'duda wa kanu fihi min zaidin, wakamuuza kwa bei duni haraka haraka tu, kwa sababu walikuwa hawana shida naye, wana shida na zile pesa. Ikawa wameuza chap chap, eh? Kwa hivyo ghulam ni mtoto wa kiume. Tunarudi, ghulam ni mtoto. Liahba laki ghulaman zakia, nikuzawadie au nikutunukie wewe kijana wa kiume tena mtakatifu. Zakia maana yake aliokuwa anajitakasa, mcha Mungu, mwenye kufanya mambo mazuri, hana mambo mabaya. Kesi ya Bibi Mariam inakuja kufanana na kesi ya Nabii Zakaria huko nyuma katika kipengele kimoja, kwamba Nabii Zakaria aliambiwa atapata mtoto katika umri ambao yeye alikuwa hatarajii tena kupata nini? Mtoto. Yeye na mke wake. Za anna yakunu li ghulamun wa kanat imrati aqira, na mtapataje na mimi kijana wa kiume wakati mke wangu huyu ni tasa? Wakad balagtu min alkibari itiya, na mimi nishafikia ukubwa wa kuchoka mambo yenyewe ya kutafuta tafuta umeme, betri mpaka ukapige chaji ubusti, ndo mambo yaje tena, kujaje kupata mtoto namna kama hiyo, eh? Sasa huyu Bi Maryam lake kubwa zaidi, maana hata kile kitendo huku hakifanyiki kule, si angalau alikuwa anachovya chovya yule Zakaria siku ambazo umeme umekuja angalau anakwenda safari nginja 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 nginja, lakini huyu hana safari yoyote. Hili gumu kuliko lile la mwanzo kule. Lakini Mwenyezi Mungu anataka kutuonesha kuwa hakuna linalomshinda yeye. Sisi ndo tunaoshindwa, lakini hashindwi na jambo anapolitaka. Liahba laki ghulam qalat anna yakunu li ghulamun, akasema vipi nitakuwa naye mtoto wa kiume mimi vipi? Anataka kujua ile namna ya kumpata. Kama nitaletewa nilee sawa, lakini kama atatoka tumboni mwangu ataingia vipi kwanza? Kwa hivyo anauliza ile anna bi maana kaifa, kaifa yakunu li, na wako sema anna min aina yakunu li ghulamu, kutokea wapi? Ile anna inakuja, inaweza kuja bi maana kaifa na bi maana min aina. Kaifa inaelekea zaidi hapa, lakini hata min aina inakubali. Kutokea wapi nitapata mtoto? Kwa vipi nitapata mtoto huyu? Anna yakunu li ghulamun, ndani yake mna mshangao na kuonesha kuwa jambo hili haliwezekani. Anna yakunu li ghulamun, vipi itakuwa kwangu mtoto wa kiume? Walam yamsasni basharun, wa ulhal, na hali ya kuwa hajanigusa mtu mimi. Lam yamsasni, hajanigusa. Umeona maana ya kugusa hapa? Yana Bi Maryam tangu kazaliwa hajaguswa na mtu hivi. Lam yamsasni basharun, hajanigusa mtu hivi, hajaguswa na mtu yote tangu kazaliwa. Au hakuna mwanamume yote tangu udogoni aliyomgusa hata mkono hivi. Sasa nini maana hajanigusa? Au tukaze mkono alafu tushushe chini. Hajanigusa. Hajanigusa. Lakini Qur'ani haitukani. Qur'ani ni kitabu cha dini, Qur'ani ni kitabu cha heshima, Qur'ani ni kitabu cha adabu. Kwa hivyo lazima iseme kwa namna ambayo itakuwa ni ya heshima. Halafu we mwenyewe kwenye kichwa chako sasa ndo ujaze ile maana inayokusudiwa. Na kwa hivyo itachukua neno kwa maana ya pili itakuletea pale. Sasa wewe unaosema kwamba Qur'ani maana zake ni za kwanza tu, za kwanza tu, kila neno na maana moja tu ile ile ya kwanza. Hapo utatafsiri vipi? Tukiwaita mbumbumbu tutakuwa tumekosea watu wenye msimamo huu. Hatujakosea hata mahala pamoja. Ndio maana nikasema mimi sipendi kushambulia. Wao mahodari sana kukaa wakashambulia watu.
Mimi napenda kuelimisha kuliko kushambulia. Sioni faida ya kushambuliana. Faida naiona kwenye kuelimishana tu. Tukishambuliana sana mwisho tutazungumzia mambo binafsi. Yule hana lolote, hajasoma, pahala fulani kakosea, hichi hakijui. Ndio hivyo tutakapokwenda mwisho. Badala kukaa kwenye mambo ya elimu na kufundisha watu, itakuwa sasa tunazungumzia vitu binafsi ambayo haiwezi kusaidia kujenga Uislamu. Uislamu unajengwa kwa elimu, kwa misimamo, kwa kufahamishana, eh? Walam yamsasni basharun, na hajanigusa mtu, manake sijafanya kitendo cha zina au sijaolewa, pia inaweza ikaingia, si lazima iwe zina. Sijaguswa na mtu. Walam aku baghia, na sijawapo malaya mimi. Baghi ni malaya. Kwa hivyo ile ya msasni inaonekana naizungumzia halali, sijaguswa na mtu, yani sijaolewa. Walam aku baghia, na sijawa malaya, yani la halali sina na la haramu sina. Napataje mtoto? Swala lake zuri zuri, kwa sababu yeye hayuko kwenye fikra ya kimiujiza, yuko kwenye fikra ya kibinadamu ya kawaida. Kwa hivyo atapataje mimba mwanamke? Ama iwe kaolewa au iwe kafanya uzinifu, hakuna njia. Baghi maana yake ni mwanamke anayeuza mwili wake kwa kutafuta riziki. CD, changudoa, dada poa, ndio baghi. Wala tukrihu fatayatikum alal bighai in aradna tahassunan litabtaghu arda alhayati dunya waman yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurun rahim. Sura gani hiyo jamaa? Iko wapi? Nuru, sura yako wenyewe unaipenda kweli kweli. Ndio wala alipoigusa tukasisimkwa, eh? Kama timu ya shaba yako jana. Haya, ala kuli hali. Wale walam akubaghia, na sijawa mimi mwanamke mchafu. Mwanamke na utaliona litakuja tena neno hili mbele. Basi baada ya Bibi Maryam kujitetea hivyo kwamba mimi si mchafu, la halali sina na la haramu sina, napataje mtoto? Wengine wanasema shekhe, kwenye Qur'ani usiseme neno malaya. Na malaya ni neno tusi. Kaambia he wallah, na zinaje? Si tusi. Mwenyezi Mungu anasema wala takrabu, msikaribie nini? Kwani zinaa si tusi? Azani atuazani, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamume, kwani mzinifu tusi si tusi? Sasa tutumie neno gani? Sikatai kama liko neno anaweza kutushauri. Na sijawa muuzaji. Muuzaji nini? Sigara. Unajaribu kukimbia kimbia we, mwisho wa yote hufikishi ujumbe. Iko mzee mmoja akakuja kwenye darasa yangu, basi nikifundisha kidogo, sisi tushafahamu shekhe, tushafahamu. Wanageuka watu wengine, shekhe, si hatujafahamu. Sasa mtanifuata mimi niwafahamishe. Shekhe wewe usiseme. Sasa nikiwa sijasema mimi halafu ukasema wewe, itakuwa lile neno si tusi kwa sababu umelisema wewe. Nikilisema mie tu litakuwa tusi, ukilisema wewe haliwi tena tusi. Lakini wewe shekhe, mie si shekhe. Kwani kuna sheria zinazosema kuwa shekhe haruhusiwi kutukana, anayeruhusiwa kutukana asiyekuwa shekhe? Hakuna. Itakuwa nje lakini sio msikitini. Kwani iko sheria inasema nje ya msikiti ruhusa kutukana? Yaani bado there is no logic. Unajua katika kufundisha utatizama maneno makali sana utayapunguza, lakini yale ambayo hayana budi kuyasema utasema. Ndio ufundishaji. Vinginevyo utakuwa husomeshi. Unakwepa kwepa we, kila mtu dhahiri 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 dhahiri. Kesho ukimuuliza mmesoma nini hajui chochote, alikuwa anatikisa kichwa tu pale dhahiri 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 dhahiri. Utafikiri kengele iliyokosa nini zile skrubu za kufungia. Inayumba, mara iko mwanzo wa sukani, mara iko mwisho wa sukani, mara iko kati kati ya sukani. Haya bwana. Qala, akasema yule aliyetumwa ambaye kwa pale ni malaika, kadhaliki, namna hiyo hiyo wewe, Qala rabbuki, amesema Mola wako. Hivyo hivyo ndio aliposema Mola wako, utazawadiwa mtoto. Basi vipi utampata bila wewe kufanya kitendo hicho, ikiwa cha halali cha haramu? Hayo si maswali ya kuulizwa. Mola wako kasema hivyo, sisi hatuwezi kuhoji, itakuwaje naye hajaolewa na nini na nini. Hakuna swali hapo. Hapo kuna jambo la amri ya Mwenyezi Mungu, kun faya kuwa likawa. Kwa hivyo katika mambo ya imani kuna vitu vingine hata ukivihoji hupati majibu yake, kwa sababu kuna sehemu ya kutii na kusalimu amri yako nje ya uwezo wako. Qala, akasema kadhaliki, namna hiyo hiyo wewe. Qala rabbuki, kasema Mola wako, huwa alayya hayyinun, hilo kwangu ni jepesi. Ile huwa, hilo jambo la kupata mtoto, alayya, kwangu mimi, hayyinun, ni jepesi kukufanya wewe upate mtoto bila kuingiliwa kwa njia yoyote ile, kwangu mimi ni rahisi. Adam kapatikana, Hawa kapatikana, na mengi mengine wanapatikana mpaka sisimizi wakati mwingine bila maingiliano. Unaifungia sukari kwenye debe, siku mbili ya tatu ukifungua unakutana na sisimizi kibao. Ndoa yao ilikuwa lini? Waliingiliana vipi mle ndani ya debe? Walianzaje? Hata hujui. Umeliziba kila mahala, wamepatikana mle mle ndani. Huwa alayya hai, hilo kwangu mimi ni jepesi, halina uzito wote, si gumu kwangu mimi. Basi hivyo tu. Inaonekana hawa malaika walimwambia kadhalika qala rabbuka, hivyo kasema Mola wako, maanake na wao waliuliza swali hili ninavyoelekea. Alipoambiwa nenda, akamwambia utapata mtoto, akamwambia Rabbi, atapataje mtoto yule na hajaolewa na si mzinifu? Akaambia kwangu hilo ni jepesi, usihoji, nenda akamwambia tu. Ndio maana akamwambia qala kadhalika qala rabbuka, hivyo hivyo kasema Mola wako, na sisi tuliuliza hivyo kama unavyouliza wewe, tukapewa jibu huwa alayya hayyin, hilo kwangu jepesi. Na sisi hatuna majibu, tunakujibu huwa ala Allahi hayyin, hilo kwa Mungu ni je. Tumefahamiana? Ni sawa sawa nakwambia mimi nikakwambia nenda kamwambie fulani nitamtembelea. Haya. Siku gani? Wewe kamwambia hivyo tu. Sasa ukipiga sema bwana shekhe kasema atakutembelea, ukauliza siku gani? Kasema nikwambie hivi tu. Mjumbe wa uwawi. Nimeambiwa hivyo na mimi niliuliza siku gani, nikaambiwa wewe mwambie nitamtembelea. Walinajalahu ayatan linnasi, Mwenyezi Mungu anakwenda kwenye madhumuni, na ili tumfanye alama kwa watu. Huyo atakayezaliwa ghulaman zakia, tumfanye alama nini kwa watu. Unaona neno aya anasisitiza siku zote, si lazima aya iwe aya ya Qur'ani. Inaweza kuwa aya ni muujiza, inaweza kuwa aya ni alama. Hapa unaweza kutafsiri alama au muujiza, na inaelekea kwenye muujiza, itapendeza zaidi. Walinajalahu ayatan linasi, na ili tumfanye muujiza kwa watu. Komoa, muujiza manake ni komoa, jambo ambalo hawezi binadamu kulifikiria, sikwambii kulifanya. Ile kulipanga kwenye akili yake hawezi, sikwambii kulitenda. Ndio ayatan linnasi, kwamba awe muujiza kwa watu, kama tulivyomleta Adam bila ya baba wala mama, na Hawa hali kadhalika, basi tutamleta bila baba, angalau upande mmoja utakuwa haupo, upande mmoja upo, lakini awe muujiza kwa watu. Ndio ayatan linnasi, ili awe alama kwa watu, ili awe muujiza kwa watu. Kwa watu kasema wote, wanyama wanaweza wasishangae lakini watu, hapa ndo tunaposimama sisi Waislamu kusema kazaliwa awe muujiza kwa watu. Siku moja aliuliza mtu wa dini fulani, sema haya, kwa nini basi nyie mnasema huyu si Mungu wala si mwana wa Mungu, kwa nini awe kazaliwa tofauti na watu wote? Nikamwambia ili awe muujiza. Kwani Nabii Musa alipoipiga fimbo ikageuka nyoka, ile fimbo imekuwa Mungu? Mbona fimbo nyingine zote ukizipiga chini zinavunjika badala ya kuwa nyoka, ile anakuwa nyoka? Maana muujiza ni nini? Ni kuja jambo Tofauti na utaratibu wa kawaida wa mambo kama yale. Kwa hivyo muujiza si kitu chengine chochote, hatuwezi kwenda zaidi ya hapo. Lakini ukenda mbali, mbona Adam naye hana baba wala mama? Tumuiteje sasa? Mungu mara mbili? Maana huyu sasa aitwe Mungu kwa sababu hana baba tu hana mama. Halafu yule alikuwa hana baba na mama ataitwa Mungu plus? Itakuwa sivyo. Na Hawa naye. Lakini acha yote, na mti wa kwanza, mnazi wa kwanza tu alioumba Mwenyezi Mungu, hauna nazi yoyote iliyokuwa mbegu yake. Kitu chochote kile cha kwanza alichokifanya Mungu, miti yote, wanyama wote, ndege wote, mara kwanza mkuja kwa amri ya kun fayakun. Sisi utawaitaja. Kila kitu kikija katika utaratibu usiokuwa wa kawaida, basi tukione tu kuwa ni Mungu. Haiwezekani. Sisi logic yetu hatutumii hiyo. Sisi tunasema muujiza. Ayatan lin nasi, muujiza kwa watu. Wa rahmatan minna, na iwe ni rehma kutoka kwetu. Rehema fulani Mwenyezi Mungu anaipeleka kutoka kwake. Na manabii wote wanakuwa ni rehma. Mwenyezi Mungu kasema kuhusu Mtume sallam, kasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa sababu wanadamu kama wangeachiwa waendeshe ulimwengu kwa akili zao tu bila mwongozo wa Mwenyezi Mungu, kwa kujenga dunia wangeweza kuijenga, lakini akhira wasingeweza kuijenga. Kwa sababu mwanadamu ana ile nafsi ya kujipendelea, nafsi ya kujiona kila wakati yuko sawa sawa. Kuna sehemu ya upungufu kwake, mbali na ibilisi, shetani aliokaa pembeni, mbali matamanio, mbali vishawishi, kumweka kwenye mstari isingekuwa kazi rahisi. Sasa ikija rehma kutoka Mwenyezi Mungu kwamba bwana, nimekupeni akili, lakini najua kwa akili zenu hizo haizitoshi kuwaongoza katika kheri yote, na kupeni na huruma nyingine, msaada huu hapa. Ndio ile mitihani ya hesabu ya daraja la juu, huko kwenye masomo ya juu unaruhusiwa kuingia na calculator. Umenifahamu? Unaingia na kile cha kuhesabia, kwa sababu kuna hesabu nyingine kuzifanya kwa haraka haraka pale, muda ule wa mtihani utakwisha hujazimaliza. Sarahmatan min wizarati taalimi, ile ni huruma kutoka wizara nini ya elimu, kwamba angalau siku hizi wanaita wizara tu tarbia, min wizarati tarbia, ilikuja kutokana na wizara ya elimu kwamba angalau basi hili lisamehewe. Na mitihani mingine siku hizi ya daraja juu wanaingia na laptop vile vile. Umenifahamu? Kwa hivyo kumpunguzia mashaka yule ni rahmatan min wizarati tarbia. Haya. Wa rahmatan minna, na rehma kutoka kwetu. Wa kana amran maqdiya, na lilikuwa jambo lililoamuliwa, jambo ambalo limeamuliwa na Mwenyezi Mungu kwamba apatikane mtoto kwa mtindo huu. Hivi ndivyo alivyoamua Mwenyezi Mungu. Wako lo tafsiri na likawa jambo lililotekelezwa, yani vile vile alivyosema Mwenyezi Mungu kwamba atapata mimba atapata, alipomwambia akamwambia atabeba mimba atabeba mimba, basi jambo lililotekelezwa, jambo lililoamuliwa kwamba lende hivyo hivyo. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa, ameamua Mola wako kwamba asiabudiwe isipokuwa yeye. Uamuzi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na hapa makdhia, ameamua Mwenyezi Mungu kwamba huyo apatikane bila baba. Huo ni uamuzi wa Mwenyezi Mungu. Na yeye ndo aliopanga taratibu za kupatikana mtu kwa baba na mama. Akitaka ataondoa. Ndio huyo Adam kapatikana bila baba wala mama. Kwa hivyo aliyepanga hizo taratibu ndio mwenye uwezo wa kuondoa hizo taratibu. Kwa hivyo ikawa ni jambo liloamuliwa na Mwenyezi Mungu kuziondoa taratibu zile za kawaida, akapatikana kwa utaratibu usiokuwa wa kawaida. Fahamalatu, basi akaibeba mimba. Fahamalatu, basi akaibeba mimba. Hapa bado tunazungumzia habari za mimba, tuzungumzie habari za mtoto. Kwa vile huu hairudi kwenye mtoto, inarudi kwenye mimba. Sio akambeba yule mtoto, kaibeba mimba, maana akiwemo ndani humo hata kiitwa mtoto, lakini bado kwa neno la sahihi ni mimba. Tumefahamiana?
Akaibeba nini? Mimba. Fantabadhat bihi makanan qasiya, akajitupa nayo mahala pambali, akajitenga nayo mahala pambali ile mimba. Hakutaka kukaa karibu na watu, mbali pale mahala pa mashariki alipokuwa akiabudu, akaondoka. Baada ya kuona kishapata mimba, akaenda kakaa mahala pambali, watamsumbua, hana maelezo, shida tupu, itakuwa aibu, watamtia kichaa, tafrani ya mimba na tafrani ya maswali. We si unajitia shekhe we kutoka msikitini, hicho chuma. Hey, vijana washafanya kazi zao na nini na nini, atakuwa na matafrani. Kwa hivyo kabidi ajitenge nayo, akaibeba mimba akajitenga nayo mahala pambali, khasi min aqsa almadinati yas'a, kutoka sehemu ya mbali ya mji, ndio qasiya, mahala pambali. Aqsa mbali sana, hii qasiya mahala pambali, ikawa haonekani karibu miezi 9 yote hakuonekana ile, mbali kabisa. Akaenda sehemu nyingine, kaanzisha maisha namna yake tofauti tofauti. Na inaonekana wakati mwingine kujitenga na jamii ni sehemu ya kukwepa, kupunguza makali ya jambo. Ndio inakuja ile hijra, inakuja kuondoka tu mahala, bwana hapa tafrani, ngoja nikae pembeni. Unaepusha shari, najiweka pembeni, naepusha msongamano, bora nitulie, ningoje changu na mie. Mola nijalie haya sijirudie, eh? Washairi wanakuwa wanasema maneno wakati mwingine, inna mina shi'ri la hikma, eh? Hakika katika ushairi kuna nini? Kuna watu wanasema Sheikh Msabah mara ananukuu nyimbo. Kwani nyimbo si shairi jamani? Hao walionukuu mashairi zamani walinukuu nini? Nyimbo. Lakini wakati ule ilikuwa hakuna redio, unaona, hakuna vikundi vya kutia muziki wala nini, kwa hivyo zilikuwa hazionekani kuwa ni nyimbo, lakini ndo nyimbo za wakati ule kwa namna zake, na nyingine ziliimbwa hivyo hivyo kwa firimbi na vigoma na wakazinukuu. Sasa tena tukinukuu leo sisi watu wanaona tunakosea. Tunakosea wapi? Madhali maneno yanayosemwa tunanukuu ni sahihi, na kama tunanukuu vile vile alikuwa si sahihi, tunaonesha kwa haya hayakubaliki. Kama yule aliyosema msaidie mwenzako ingawa malipo yake moto, usimsaidie kama malipo yake moto. Makanan qasiya, mahala pa pambali. Faajaaha almakhadhu, basi ukamleta uchungu. Faajaaha, he inarudi kwa Maryam. Almakhadhu ndio fa'il, yani fajaa almakhadhu biha. Hii inaitwa mansubu binas'i alkhafidhi katika lugha ya Kiarabu, kwa sababu jaa inataadi kwa harfu jaa bi, lakini ukiondolea ile inaweza kuwa fajaaha. Walaqad jaa ala fir'auna an-nudhur, ay walaqad jaa ila ali fir'auna an-nudhur. Yule anaitwa mansubu binas'i al-khafidhi kwa wale wanaojua nahwu. Faajaaha al-makhadhu, ukamleta huyu bibi Maryam uchungu, uchungu ukampelekesha, maneno ya vijana, ukampelekesha. Faajaaha al-makhadhu, na makhadhu ni uchungu. Hata Maulidi Barzanji ametumia hiyo, faajaaha al-makhadhu fawaladathu sallallahu alayhi wasallam nuran yatalalau sanahu atiri. Nyie si watu wa bid'a, ndio maana hamyajui. Ingekuwa watu wa bid'a wenyewe ingekuwa shesha. Siku moja linukuu beti ya Maulidi nikaikosea. We shekhe sio hivi. Ningekosea aya wasingeweza kugutuka. Lakini nilikosea beti ya Maulidi lo. Kwa sababu Maulidi yamo kwenye mzunguko, eh? Qurani kwao haimo kwenye mzunguko wao, eh? Haya bwana. Fa ajaaha al-maqa. Mimi sijali sana nikikosea beti ya Maulidi. Sijali. Sipendi, lakini ikitokea hainiumizi sana. Lakini nikikosea aya inanikera. Hiyo Qur'an. Tunapenda kupata hakikisho kwa wenzangu, eh? Fa ajaaha al-makhadhu, basi ukamleta uchungu ila jidhi nakhlati, katika kigogo cha mtende. Wengine wanasema kisiki, lakini mimi napenda kutafsiri kigogo.
Kwa sababu kwetu sisi kisiki ni mti umeshakatika, ndio kinakuwa kisiki. Lakini kama mti bado uko mzima moja kwa moja hakiitwi kisiki, kinaitwa kigogo. Katika matumizi tu tunasema, sijui wengine wanapotumia, lakini mimi nilivyokulia katika Kiswahili nilichokisikia kutoka kwa walionitangulia, kwa hapa kwetu Zanzibar, ukisema kisiki maana yake tayari umeshakatika. Umenifahamu? Shina angalau na kigogo. Shina linakuwa liko chini zaidi, kigogo kinakuwa kimeendelea. Kwa hivyo tunaweza kusema shina la mtende au kigogo cha mtende itaelekea zaidi kuliko kusema kisiki. Lakini wako ninaowasikia wanasema kisiki cha mtende. Na pia katika Kiswahili chetu kisiki kinakuwa wakati mwingine kikwazo, kaniwekea visiki bwana. Yaani kaniwekea vikwazo nisiweze kupita, nianguke, nijikwae, Amekikwaa kisiki cha mpingo. Hata watu wa Bongo wanazungumza hiyo, au sio? Haya. Fa ajaa al-makhadhu, kamleta uchungu, ila jidha innakhlati, katika kigogo cha mtende. Lakini anayesema kisiki, anayesema shina, kajaribu kusema neno lile lile. Hatupishani sana hapo, msifike mkavutana sana kwenye neno alilolitumia, muweze kufahamu tu kwamba ulikuwa ni mti wa nini? Wa mtende. Na hapa unaanza kuona umuhimu tena wa mtende na tende, unaanza kuziona kwamba ni muhimu. Utaziona umuhimu wake. Fajaa al-makhadhu ila jidhi nakhlati qalat, akasema Bibi Maryam, ule uchungu ukamleta pale, manake anatapatapa hivi, anatapatapa huko mahala pambale alikokwenda, mpaka akafika kwenye kisiki cha mtende au kigogo cha mtende. Na inaonekana mitende haikuwa karibu karibu, ilikuwa distance, masafa marefu. Ndio maana ile faajaa, kwa hivyo alikuwa anakwenda udama udama we, Tumbo lishakuwa tena sasa hilo kubwa haliwezi, na chupa ishavunjika. Nikisema chupa ishavunjika wanajua zaidi watu wazima na wanawake wazazi. Chupa kuvunjika ni maneno ya mafumbo, lakini inakuwa ashafikia mwanamke wakati yanatoka maji kwenye ile sehemu yake ya faragha. Maji yale yanakwenda kuilainisha ile njia kwa ajili ya mtoto kufanyaje? Kupita. Maji maalum kayatengeneza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inaitwa kuvunja chupa. Usifikiri kuvunja chupa hivi usije ukawa mpumbavu kama salafia wenzako ambao wao wanachukua maana ya kwanza tu kila maana kuvunja chupa, au mkeo kashavunja chupa, sema atanimalizia basi chupa zangu. Sio hiyo. Maana ya pili, usiwe mpumbavu kama hao salafia. Ifahamu maana ya pili ya kuvunja nini? Chupa. Maana yake sasa tumbo kuwa tayari kumtoa yule mtoto, kuna aina fulani ya maji yanatoka. Wenyewe wanasema, hey, tumwahishe keshavunja chupa huyo, asije akajifungua njiani. Ndio mbio sasa wanakimbilia hospitali au kwa mkunga au mtu bingwa wa mambo ya kuzalisha, anambia keshavunja mpaka chupa. Mlazeni hapo. Sasa usianze kutafuta vigae, Fajaa al-maqadhu, ukamleta uchungu, ila jidhi naklati, katika hicho kigogo cha mtende. Qalat, akasema ya laitani, natamani mimi, mitu, ningekufa, kabla hadha, kabla ya tukio hili. Ina maana ule uchungu ulikuwa mkubwa sana. Sema ya laitani mitu kabla hadha, natamani ningekufa mimi kabla ya jambo hili. Au wengine wanasoma ya laitani mutu kabla hadha bidhammi almimi, lakini qiraa mashuhuri bikasri almimi, ya laitani mitu, aidha ma mitu la sawfa ukhraju hayya, kule alihoji yule kafiri mitu. Asema qalat ya laitani, kasema ya laitani, laiti yangu mimi, natamani mimi, mitu kabla hadha, ningekufa kabla ya jambo hili. Wa kuntu, na nikawa, nasyan mansiya, kusahau kuliko sahaulika, yani kusahaulika kabisa kabisa. Ile ni taukidi, nasyan mansia, kusahau kuliko sahaulika, maanake nikasahaulika kabisa, nsijulikane kama niliwahi kuwepo katika ulimwengu. Anasikitika sana na anatamani jambo gumu kweli kweli. Pana vitu hapo. Siku moja tulikuwa tunajadili, je, Muislamu kutamani kufa ni sahihi?
Hii imekuja kwenye Bulughul Maram, kuna hadithi chungu zima kwa mtu asitamani kufa na nini na nini, eh? Huyu mbona Bibi Maryam anatamani kufa? Kabla hadha, kabla ya hili. Je, ni kwa sababu ya uchungu wa kuzaa? Au je, ni kwa sababu ya hali ngumu atakayokutana nayo kwenda kujieleza kwa watu? Au kwa sababu ya zote mbili? Kumbuka hajaingiliwa huyu. Kwa hivyo njia ya kutokea mtoto haija rababendi bado mpya, haijawekwa sawa. Kwa hivyo wakati wa kuzaa au wakati ule uchungu ndio ushafika, yote mawili yanafanyika kwa wakati mmoja, kuvunjwa kwa bikira na kutoka kwa mtoto. Au kama ilianza kuvunjika, basi ilianza kuvunjika kidogo kidogo tangu mimba imekuwa pevu. Angalau ingekuwa kafanywa kitendo, ingekuwa njia inalainika. Kwa hivyo huyu maumivu yake yatakuja plus. Tumefahamiana? Tofauti na yule ambaye tayari ameshafanya kile kitendo. Na hasa kama alishazaa mara kwanza, mara pili, mwanamke sasa mimba ya kwanza ilinisumbua, ya pili kidogo, ya tatu nikazoea. Nikaona kama nakunya tu. Atatoa tukitupie basi kamaliza. Lakini huyu ndio mara yake ya kwanza na hajafanyiwa kile kitendo, njia haijawekwa sawa. Hilo la kwanza la maumivu. Lakini la pili, anaikabili vipi jamii? Kwa maelezo gani? Naye hana maelezo, na muda wote watu wakiamini kuwa yeye ni mtu mcha Mungu, kajitenga, anafanya ibada na hivi na hivi. Da, na pengine walimtongoza wengi akawakatalia, mimi namuogopa Mungu. Watu wakwambia sasa tupe mzigo kirahisi, kiko wapi? Yote inakuwa magumu. Yote inakuwa ni mambo sasa ya tafrani, hayazungumziki, hayaeleweki. Tuko kwenye ufafanuzi. Usio kusema shekhe wenu shekhe matusi. Nimekwambieni muda mwingi sana watu kwa kuogopa kufafanua wanapita haraka haraka mpaka mwisho ule uzito wa maneno huuoni. Maneno mazito sana. Ya latani mitu kabla hadha, natamani mimi ningekufa kabla tukio hili. Wa kuntu nasiya mansia, na nikawa kusahau kuliko sahaulika. Yani ikawa simo kwenye mawazo kabisa ya watu, iwe kama sijawahi kuzaliwa, sijawahi kuwepo. Fanadaha min tahtiha, basi akamwita kutoka chini yake. Hapo ndo penye maneno. Fanadaha, basi akamwita, min tahtiha, kutoka chini yake. Nani aliyeita? Aliyeitwa ni Bibi Maryam. Fanadaha, mafauli ya nada ni ha, narudi kwa Maryam. Lakini aliyeita nani? Fanadaha min tahtiha, akamwita kutoka chini yake. Allah tahzani, kwamba usihuzunike. Nani aliyemwambia maneno haya? Baadhi ya wafasiri wanasema yule malaika ndio alomwita akamwambia usihuzunike kutoka chini. Huyu malaika huku chini anatafuta nini? Na ndo kwenye shughuli ya kutoka mtoto. Mimi niliipiga mateke siku nyingi tafsiri hiyo, wala sikutaka kuitumia, lakini sasa hivi nafafanua tu kuonesha kwamba mimi sikubaliana nayo. Asije mtu akatumia kamera anavyotaka akakata kipande sema unaona Sheikh Msabah sema yule malaika alikuwa chini. Wako walio tafsiri hivyo sikubaliani nao, na nyie mashahidi, maana sisi tuna maadui wengi siku hizi, kazi yao kuchukua na kupotosha tu. Wao hawana kazi, si kazi yetu kuelimisha watu, wao kazi yao kupotosha yale tunayoyaelimisha sisi. Tutakumbana nao siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumwambie ya Rabbi, waja wako kwa chuki zao walikuwa wanafanya maksudi kupotosha maneno ya ukweli tulikuwa tukiyasema sisi. Hilo sikubali, shtaka hilo namwachia Mungu. Kama unafanya maksudi. Fanadaha min tahtiha, akamwita kutoka chini yake. Fasiri, tafsiri iliyo makini ni yule mtoto mwenyewe aliyemzaa. Mwenyezi Mungu hakueleza hapa kwamba akamzaa. Yale mambo ya kwamba alijifungua akamzaa kayaacha. Kasema tufajaa almakhadhu ila jadhi nakhlati qalat ya laitani mitu qabla hadha kuntu nasiyan Mansia, baada ya kusema fawaladathu, kama alivyosema Maulidi ya Barazanji, fawaladathu sallallahu alaihi wasallama. Malizeni watu wa bidaa, hamtaki. Nuran yatalalau sanahu, fawaladathu, akamzaa. Hakuyasema mwenye Barazanji, akasema fawaladathu sallallahu alaihi wasallama nuran yatalalau sanahu. Sasa akamzaa. Kwa hivyo alipomzaa, fanadaha min tahtiha, akamwita kutoka chini. Nabii Isa anaanza kusema siku ya kwanza, day one alipozaliwa, anamwambia mama yake maneno haya, na sio malaika kukaa chini akaanza kusema la tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya uzile kibijidhi nakhlati. Yuko chini huko, anatafuta nini huko chini? Ile tafsiri ya kubwa mateke. Akamwita kutoka chini yake, alla tahzani, kwamba usihuzunike mama yangu, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, amefanya Mola wako chini yako mchirizi wa maji. Huku kuna mchirizi wa nini? Sari manake ni mto ule unaopita maji kama vile kwa mvua au kwa siku za baridi, wale ambao watu wa baridi theluji ikiyayuka, alafu baadaye inafanya michirizi ya maji. Sarija manake mchirizi wa maji, ili ukakoge, unawe nawe uwe safi. Tumefahamiana eh? Na unywe, utaona huko mbele. Wahuzi ilaiki, na tikisa upande wako. Huzi, tikisa. Ihtizaz, hazza yahuzu hazza, kutikisa. Hata hii vibration kwenye simu wanaita Waarabu ihtizaz. Ihtazzat warabat, kutikisika, kutetemeka. Wahuzi, na tikisa, ilaiki, upande wako, bijidhi nakhlati, ndo tunasema pale kile kigogo cha nini, cha mtende. Hatusemi kisiki. Kama kingekuwa kisiki sasa unakitikisa ili iwe nini? Maana kisiki katika Kiswahili kilichokuwa fasaha ni kigogo kilichokuwa kimeshakatwa likabaki lile shina. Manake kalala apeleke mkono kwenye kama hiyo nguzo, tuseme ndo mtende, avute upande wake, atikisie huku, asisukume kutikisia upande ule kule, kwa sababu tende zikiangukia kule itampata kazi tena kunyanyuka kwenda kuzifanyaje, kuzipata. Lakini akivuta akatikisa upande wake, na maana zile tende zitadondoka pale pale alipo yeye, atakuwa anaokota tu, na chini pana mchirizi wa nini, wa maji. Imefahamika hiyo? Yaani kivutie kwako, tikisa upande wako, usitikise upande ule ule kule. Wahuzi, na tikisa ilaiki, upande wako, bijidhi nakhlati, kile kigogo cha mtende, tusaqit alaiki, kitakudondoshea wewe, rutaban jania, tende za kuvunwa. Rutab ni tende mbivu zilizokushawiva, jania za kuvunwa, yani ziko tayari, tende mbivu zilizo tayari kuliwa, zimewiva mtini, ndio rutab. Tende ina majina mengi kwa mujibu wa hali yake ilivyo, na zikiwa zile mbichi zinakuwa tabu sana kuanguka kwa sababu zimeshika sana vikonyo vyake. Lakini zikishakuiva ukitikisa kidogo zinakuja zake chini zile zilizoiva. Rutaba. Na hapa unaanza kuona umuhimu kumbe wa tende. Tende ni glucose, hasa ile ambayo imeivia mtini, ile ni glucose. Inakuja kama ya njano njano hivi inakwenda kwenye mwekundu. Ile rutab imeuivia mtini yenyewe, unaila kwayu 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 kwayu. Si laini, una lazima utafune tafune. Mle mna glucose, mna sukari ya kujenga mwili ya asili kabisa, na ni lishe muhimu sana. Ndio mpaka leo baadhi ya Waarabu mwanamke akijifungua anampelekea zile, anapiga zile, anarudisha damu, anafanya hivi. Tusaqit alaiki, utakudondoshea huo mtende au hilo shina litakudondoshea hilo la mtende. Rutaban jania, tende mbivu za kuvunwa, tende mbivu za kuvunwa. Jania, jana ni kuvuna. Wajana aljannataini danin, na mavuno ya mashamba hayo mawili yako karibu. Rutaban jania. Fakuli, basi kula hizo tende, washrabi, na kunywa kwenye ule mchirizi wa maji.
Kijito njiani kinachotembea. Kwa hivyo unaanza kukuta tende na maji, tende na nini? Ndio kama sisi mwezi wa Ramadhani wakati wa iftari tunafungua vinywa kwa tende na maji, ndio sunna. Tena alafu vifuate vitu vingine. Ikikosekana basi kitu chochote kitamu kinaweza kushika nafasi yake. Lakini kuna watu wanaanza kwa mihogo, wengine anaanza kwa mshikaki, eh? Sawa, khilafu sunnati, hata kiafya si vizuri sana, lakini halijawa dhambi. Fakuli washrabi basi kula mwanamke wewe na kunywa. Ile kuli washrabi ni amri kwa mwanamke. Waqarri aina, na tulia roho yako, tuliza roho. Qarri aina, tuliza roho, poa nafsi yako, isikujie tafrani yoyote kwamba nitakwenda nitasema nini, watu watanambia nini. Shusha pressure. Na vile vile inawezekana kabisa tende zile za rutab na maji zinashusha pressure. Ukiwa na matafrani ukila ile inakutuliza. Waqarri aina, na tuliza roho. Tuliza roho yako, poa nafsi. Aini inatumika kwa maana ya jicho, aini inatumika kwa maana ya nafsi, aini inatumika kwa maana ya chemchemi ya maji. Aina fiha tusamma salsabila, ile kule ni chemchemi. Waqarri aina, na tuliza jicho pia unaweza ukaitafsiri hivyo, usibabaike, maana kutuliza jicho maana huna papara, lakini bora tuliza nafsi yako, poa nafsi yako. Sasa anapewa mwongozo fa imma tarayinna, basi ikiwa utakutana hasa min albashari, na watu ahadan yoyote, faquli, sema maneno haya. Ikiwa utakutana na watu yoyote, anakusudia miongoni mwao katika watu. Hii ukiitafsiri neno kwa neno haikai tamu kama ukiitafsiri kwa mpangilio wa Kiswahili chetu wenyewe. Maana ukitafsiri kwa neno fa imma, basi imma tarayinna, kwa hakika ukimuona minalbashari, katika watu ahadan yoyote, faquli, sema. Maana hili nalo ndio tafrani litakalomkuta. Akikuta na mtu yoyote ataulizwa swali, ehe, imekuwaje? Hujaolewa? Una mtoto? Wewe si mcha Mungu we? Kutoka misikitini unaabudu we? Wewe si unajaza maji ya msikiti we? Kaza kufagia msikiti na hivi na hivi. Mbona leo umetuletea vioja? He, kiko wapi? Ni lazima hayo. Na kama hawakusema basi watasema kwa macho. Lakini ndio washasema hivyo. Watamshangaa. Kwa hivyo atakuwa ana maswali ya kujibu. Na ndio alokuwa akimtia tafrani yale, akatamani afe. Unajua mtu mwema kuonekana katika taswira mbaya anaumia sana kuliko mtu mbaya kuonekana katika taswira ya wema. Yaani jitu huu ni korofi, alafu siku hiyo limekuja harusini limevaa joho na nini na ghasia. Leo umekuwa kama ustazi, atacheka tu. Safi kabisa. Lakini ukiona ustazi mtaani kavaa kibukta na singlet, ustazi vipi, mbona uko hivi leo? Itakuwa tafrani kubwa kwake. Kwa hivyo mtu mwema akionekana katika taswira mbaya inaumiza, lakini mtu mbaya akionekana katika taswira njema haimuumizi. Fakuli, basi sema, inni, hakika mimi, nadhartu, nimedhamiria au nimeweka nadhiri. Nadhiri manake kukusudia kulifanya jambo kwa lazima, ndio nadhiri. Tena ukamtaja na Mungu ndani yake. Sasa walikuwa wanafanya sana zamani ibada za nadhiri, kama vile mimi sinyoi nywele mwaka mzima, au nitanyoa kipara maisha yangu yote. Ingawa nadhiri nyingine mbaya ngumu, alafu unashindwa kuzitekeleza. Inni nadhartu lirrahmani, hakika mimi nimeweka nadhiri kwa mwingi wa rehma, sauman, kufunga. Nimeweka nadhiri ya kufunga mimi. Falan ukallima alyawma, basi sitamsemesha leo insia, mtu yoyote. Insia, insun, binadamu, mtu yoyote leo sitosema naye, nimeweka nadhiri ya kufunga. Zamani walikuwa wanafunga vitu viwili, anafunga kula na kunywa ile, na anafunga kusema pia. Anakuwa kama bubu kwa kutwa mpaka akifungua. Vipi Jume?
Hivi. Sasa we weka nadhiri hiyo ya kufunga usiseme, ili sasa iwe waseme wao, wewe unasikia tu basi. Kujiprotect, kujihami na kujilinda. Na hii inaonyesha wazi kuwa kuna baadhi ya nyakati binadamu anakutana na hali ngumu, bora anyamaze, sababu akijibu hawatofahamu, watazidi kuwakoroga. Kwa bwana nyamaza tu, he wallah bwana, he wallah, mmesikia bwana, he wallah, basi apunguze yale majibizano. Ngumu, lakini wakati mwingine ndio dawa. Kuna upepo wa nungunungu unapita, ukishapita ule upepo basi mambo yatarudi yawe ya sawa ya sawa sawa. Mimi nina uzoefu sana na hayo mambo ya kuwanyamazia watu, tangu wananizomea mpaka sasa wananishangilia. Lazima wakati mwingine hiyo misukosuko ikukute katika dunia, ndo kujengwa. Asifalan ukallima al-yawma insiya. Basi kwa leo tuweke hapa insha Allah taala nukta. Tutakuja kwanza fa atat bihi qaumaha tahmiluhu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.